Tume ya uchaguzi ambayo tayari imeteuliwa wana majukumu tosha ya kufanya uchaguzi ambao ni huru na haki katika jamhuri yetu ya Kenya. Na vile ambavyo ningependa kumwambia rafiki yangu Ngogoyo, Ngogoyo, wacha kujali, kwa sababu Mswahili anasema dalili ya mvua ni mawingu. Hawa ndugu zetu tayari wameanza kuingia baridi, wameanza kusema ati hata kura isipotosha sisi tutaiba kura. Inasema ya kwamba tayari Methu, hawa watu tayari wanaona kura haitoshi na hata waibe. Tunawaambia mchana wa Mungu, na tunasema tukiwa hapa kanisani, kwa sababu ni vizuri wafuate maagizo ambayo yamesemwa, lakini kusema ya kwamba wao wataiba kura, mimi naona kiwewe. Na vile ambavyo tungependa kuambia ni ya kwamba hawa wabunge ambao wanazunguka wakisema ya kwamba wataiba kura, mimi hata ile ananifanya mchungaji nishukuru ni ya kwamba ukisikia mtu tayari ameanza kuingiza uoga, anasema ataiba kura kwa sababu kura yake haitatosha, hata akiiba haitatosha. Kwa hivyo Ngogoyo, wacha kustuka. 2027, 2027 hii story ya hawa watu imemalizanwa nayo, kwa sababu hata wenyewe wanakiri ya kwamba kura yao haitatosha, na sisi tunasema sawa, kwa sababu kura haitatosha. Jambo lingine ambalo tungependa kusema tukiwa hapa, tuna uchungu sana wakati serikali inachukua misimamo tofauti. Mtu akishikwa amefanya kosa, akishikwa katika sehemu nyingine, unaona ameshikwa Rift Valley, mwingine ameshikwa Trans Nzoia, na mwingine akishikwa katika Mlima Kenya, unaona ya kwamba serikali inatoa tofauti wakati na kesi yake inapelekwa. Ati mwingine anapelekwa na terrorist na mwingine anapelekwa kwa kuchoma vitu. Tunasema ya kwamba sisi sote tuweze kuchukuliwa hatua za kisheria, lakini si mtu akishikwa. Kama mimi na uchungu ninapoongea hapa, msichana wa miaka 24 Julia Njoki pale Nanyuki anashikwa, alafu anapigwa, anakufia katika polisi. Vile vile kijana mdogo ambaye ni wa shule ambaye anaitwa Thomas anapigwa na risasi, anauawa. Tukienda kuongea tunaambiwa hapana, wale ni magaidi. Hakuna ni gaidi yupi huyu? Alikuwa na simu kama vile mchungaji ulivyosema, alikuwa na simu na bendera na maji. Ilhali wakora ambao nilisikia mheshimiwa wa kutoka Nairobi governor akasema ati wakati ule sisi tulikuwa tumejipanga, mtatupata tumejipanga, tukaona wahuni wakivamia wananchi wetu wa Kenya. Serikali inapaswa kuchukulia sheria wale wahuni.